Karibu katika kituo cha mafuta cha State Oil, tunapatikana nchi nzima. Karibu tukuhudumie. Huduma yetu inapatikana masaa 24. Unaweza ukafanya malipo kwa njia mbili. Njia ya kwanza kwa kutumia kadi na njia nyingine ya pili unaweza ukalipa cash hapo hapo.
Hello, what's up everybody? Ni ile time ya kuipata nyingine kwenye upande wa entertainment. Karibu sana kwenye AyoTV Entertainment and of course I go by the name Bina Kasembo. Kama utakumbuka siku chache zilizopita, waziri wa habari, tamaduni, sanaa na michezo Dr. Harrison Mwakyembe alizungumza kuhusiana na kuwasaidia wasanii katika tasnia ya filamu nchini Tanzania, wale wote ambao wamedhulumiwa na makampuni tofauti tofauti, akiwemo King Majuto ambaye ni star mkongwe, na hii tu ni baada ya yeye kukosa pesa za kumpeleka nchini India kwa ajili ya matibabu kutokana na ugonjwa ambao ulikuwa unamsumbua.
Leo hii mwana sanaa mzuri Mzee Majuto naumwa, anaomba pesa, mimi nachanga kutoka mfukoni. Lakini leo hii nusu ya mabango ya biashara ni ya Majuto, matangazo ya biashara kwenye TV Majuto. Naomba sasa nitumie nafasi hii kusema nimeunda kamati ya wanasheria, tunaanza na kesi ya Mzee Majuto. Mashirika yote, kampuni zote zilizoingia mkataba na Majuto, tutapitia hiyo mikataba. Kama ameonewa, lazima ilipwe familia yake. Tumeshachoka. Tukishamaliza Majuto turudi kwa Kanumba. Na msanii yeyote ambaye anaona aliingia mkataba wa kipumbavu aje tuone. Mheshimiwa Mwenyekiti, inaudhi lakini ndio hivyo. Tumefika leo, mzee yuko hospitali anakosa shilingi 500,000, mimi nitume waziri.
So ikaonekana kwamba kukosa kwake fedha ni kwamba kampuni zile ambazo alikuwa anazifanyia kazi kutokana na matangazo mengi ambayo alikuwa akionekana King Majuto kwenye matangazo tofauti tofauti, ni kwamba hawakuweza kumsaidia kumchangia kupata fedha ili aende nchini India kutibiwa. Maswali yakawa mengi kutoka kwa wananchi. Je, ni kweli King Majuto alidhulumiwa na kampuni tofauti tofauti ambazo aliwahi kufanya nazo kazi hapo awali? So AyoTV imempata King Majuto kwenye exclusive interview na ameelezea kuhusiana na kudhulumiwa kwake na kampuni hizo.
Lakini mkataba niliokuwa nao mimi ni makubaliano yangu mimi na hiyo kampuni, na sasa kusema hawakudhulumiwa kwa sababu nilikubali mwenyewe kwamba nitaifanya kazi hivi hivi hivi. Lakini kuna watu ambao walifanya nao kazi na mkataba kabisa na waandishi habari wapo, alafu hela yangu akakimbia nayo. Haijalishi, kuna watu ambao hawaogopi hata mkataba. Sasa wale mimi naweza kusema kwamba hao ambao hawajali, mimi niwasamehe. Mimi ni Muislamu, lazima kusema kweli, siko tayari kumtoa mtu bayana nikaanza kumuumbua, lakini makampuni nadai pesa nyingi sana, naweza kufika hata kwenye milioni 80, 90. Lakini sasa mbali na waigizaji wenzangu au hawa watu ambao wanasema producer, nafanya nao kazi kama ni dhulumu, wengine milioni 10, wengine 20, 15, 25, milioni 50. Sasa ni vitu vya kawaida, mimi nimewasamehe. Mungu ndio anajua atanilipa nini, kwa sababu mimi nimezaliwa kufurahisha watu, sikuzaliwa kukarahisha watu, kuudhi watu. Aliokula hizo mpaka leo au aliozichukua hizo mpaka leo ana ngapi?
E bana, usiache kukaa karibia na social networks zetu ambazo ni Facebook, Instagram na Snapchat kwa jina moja tu la Millard Ayo. Lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata stories na exclusive interviews kama hizi, usiache tu kubonyeza subscribe button hapo chini na kisha alama ya kengele hapo pembeni ili kupata notification pindi tu story mpya inapoingia. This is AyoTV Entertainment and of course I go by the name Bina Kasembo.